Karibu mtazamaji wa Makumba International News kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kimesemwa na mchambuzi wa zamani wa CIA pale Marekani akizungumza kuhusu Donald Trump na mipango yake ya kuivamia Iran. Anasema mchambuzi wa zamani wa CIA Larry Johnson amekemea mipango ya kijeshi ya Rais Donald Trump dhidi ya Iran, akisema kuwa nguvu za Marekani hazitoshi kwa sasa. Johnson amesema kile kinachoitwa armada ya Donald Trump ni dhaifu, akisema kuwa meli moja ya kubebea ndege au meli hiyo kubwa ya kubebea ndege peke yake na meli za mashambulizi ni tatu pekee, huku akisisitiza kuwa meli hizo zimeandaliwa kushambulia tu na sio kwa ajili ya kujilinda. Ameikumbusha dunia jaribio la Marekani dhidi ya Wahouthi wa Yemen ambapo Washington ilitumia meli mbili za kubebea ndege na meli nne za kushambulia. Baada ya wiki 7 za mashambulizi, Marekani ilipoteza ndege tatu za F-18 na USS Eisenhower ambayo pia iliharibiwa vibaya na droni na hatimaye ikatangaza ushindi kisha ikajiondoa kwenye vita. Johnson amehoji kwa hiyo niambie, tutamshinda vipi Irani kwa nusu ya nguvu hizi? Yani ana mashaka Larry Johnson. Trump alijiondoa kwenye makubaliano ya nyuklia ya JCPOA ya mwaka 2018. Sasa wachambuzi wanasema anaweza kurudi mezani kwa makubaliano mapya akiyauza kama makubaliano bora zaidi, akiyaita kama makubaliano bora zaidi kwa wakati wote, lakini hatari ni kwamba hataweza kujivunja tena iwapo engo yake itahitaji vita nyingine. Ina maana kwamba Donald Trump anaweza akaingia kwenye makubaliano fulani ya kimkataba, lakini baada ya muda, kutokana na yeye kuhitaji vita, basi hujikuta akivunja mwenyewe yale makubaliano. Kwa hiyo Larry Johnson ana mashaka kwamba Marekani inachokoza vita na Irani, lakini ana mashaka kwamba nyenzo za Marekani za kuishinda Irani itakuwa ngumu, kwa sababu anaamini Marekani siku zote wamekuwa wakitaka vita ambavyo visiwaumize sana wao. Yani Marekani wanataka vita lakini wakihakikisha wao hawataki kuumia sana. Yani ni kama vile mtanashati anapochokoza ugomvi, yani hataki achafuke, lakini anataka kupigana. Kwa hiyo hii ndo ambayo Marekani anayo. Kwa hiyo Larry Johnson anaamini kitu hicho ni kigumu, na kama Marekani itaingia kwenye mzozo wa vita na Irani, anaamini itakuwa hali ngumu kwa Marekani, kwa sababu anaamini meli ya USS Abraham inaweza kuharibiwa vibaya sana na ndege zingine, na hii ni kwa sababu Irani imekuwa ina droni nyingi sana ambazo ni za bei rahisi, hivyo Iran wanaweza kutumbukiza droni nyingi, na kama alivyosema Bwana Larry Johnson kwamba USS Abraham Lincoln haijaundwa kwa ajili ya kujilinda, imeundwa kwa ajili ya kushambulia. Kwa hiyo yenyewe inaweza kushambulia, lakini uwezo wa kuzuia mashambulizi ndiyo tatizo. Hii ndio inayompa mashaka Bwana Larry Johnson. Endelea kubaki Makumba International News. Tunakutafutia zile za chini chini ambazo zinatokea kule kule USA na zile ambazo zinatokea Israel pamoja na Iran, alafu tunazileta na kuzichambua. Ukiwa kama mtazamaji wa Makumba International News, maoni yako pia ni muhimu. Unakubaliana au una maoni gani kuhusu hichi ambacho amekizungumza Larry Johnson kwamba Marekani kuingia kwenye vita na Irani maana yake na yenyewe lazima itaathirika tena pakubwa sana, au unaamini kwamba Marekani anaweza kuanzisha vita na asihasirike sana, kwa sababu hivi vita kwa watazamaji wetu vimekuwa ni kama vina ushabiki. Kuna upande ambao wenyewe unasimama na Irani muda wote na kuna upande ambao wenyewe unasimama na Marekani muda wote. Kwa hiyo sisi tunahitaji comment za wote. Kama upo upande wa Marekani unaweza ukazungumza kile ambacho maoni yako yanafikiri, na kama upo upande wa Irani pia unaweza ukazungumza kile ambacho unafikiri, na kama we hauna upande utachambua kiutaalamu kulingana na kile ambacho Larry Johnson amekisema. Pia unaweza ukatuchambulia hapo kwenye comment kitaalamu, kwa sababu hivi ni vita ambavyo vinaonekana lazima kila upande utakuwa na ushabiki. Haiwezekani watu wote wakabaki upande mmoja, hiyo kitu haiwezi kutokea kwenye vita kama hivi. Endelea kubaki Makumba International News kwa ajili ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.